Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, wasome, wasome. Naomba mwambie jirani yako aliye karibu nawe, wasome. Turudie tena, wasome. Leo tunamuona mama Mkananayo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Ni Mgiriki, ni Mkananayo. Ni mama ana mtoto wake anaumwa sana, ana pepo. Mama huyo anamwendea Yesu, ni kama anasema unisaidie mimi, mtoto wangu anaumwa, ana pepo, na yeye anahangaika. Mahangaiko ya mtoto ni mahangaiko ya mama, mateso ya mtoto ni mateso ya mama. Pointi ya kwanza, wasome watoto wako. Naomba turudie, wasome watoto wako. Mama huyu mtoto wake ni binti yake, ana shida, mama anamsoma, mtoto amepagawa. Kuna mabinti ambao wanapagawa katika familia, unakuta wana mvutano na mama zao, wamepagawa. Unaweza ukakuta binti ana tabia labda si nzuri, akiona suruali anapagawa. Akiona suruali anapagawa. Akiona wanaopita njiani akaona miguu ni suruali, anatoka nje kufuatilia, anapagawa. Anapoona shati anapagawa. Mwingine akisikia mziki unapigwa anapagawa, anaondoka kana kwamba anaenda mahala fulani, kumbe anaenda kwenye mziki, anapagawa. Binti anapagawa. Unaweza kukuta binti amjibu vizuri mama yake mpaka mama anakasirika, anasema leo utanionyesha mama yako, leo utanionyesha aliyekuzaa. Ina maana binti amepagawa. Mabinti kwa kawaida wanapagawa. Unaweza kukuta katika sekondari mabinti wanapagawa. Sasa huyu alikuwa anapagawa, awaelezei ni pepo gani. Mama alifunua kidonda alichonacho, akaelezea ukubwa wa kidonda, ni pepo mbaya. Anamshika binti yake. Kuna mabinti ambao wapatani na mama zao, wanapatana nao na wenyewe wakisha kuwa mama, akishabeba mimba akaona uchungu wa mama, akaanza kutema mate, akaanza kula udongo. Naanza kupiga simu, mama ujambo? Mama unaendeleaje? Mama, mama. Wakati akiwa binti mdogo anakuwa amepagawa, asikii cha mama, asikilize maoni ya mama, amuheshimu mama. Unaona, ni huyu binti amepagawa. Kuna hata watoto wengine lazima muwasome. Akichelewa shuleni ujue kwa nini anachelewa. Shule wamefunga saa 10 labda na nusu, kwa nini saa 12 hajafika? Msome ujue kinachoendelea. Angalia kwenye begi lake. Mwingine utakuta kuna barua sanduku la posta tupendane, ndizo zimejaa humo. Msome. Msome akiwa mdogo. Unajua mtoto ni karatasi, kila mpita njia anaacha alama. Kati ya mzazi na Mungu kuna ukuta ama kuna linki. Kati ya mzazi, kati ya mtoto na Mungu kuna mzazi. Kati ya mtoto na Mungu kuna mzazi. Mzazi anaweza akawa ukuta au akawa linki, kiunganishi. Kiunganishi. Mama huyu anakuja kwa Yesu. Mtoto mwingine anaweza akachelewa, anatoa sababu. Kuna mwalimu alimuuliza mtoto, mbona wewe mtoto umechelewa shuleni? Akasema, mwalimu, nimeona kibao kimeandikwa nenda polepole, mbele kuna shule. Hicho kibao ni cha magari. Kibao hicho ni cha pikipiki. Lakini unakuta mtoto anampelekesha mzazi. Unakuta mabinti wamepagawa. Mabinti wengine wanalipizana kisasi, wengine wanachukiana. Unakuta binti moja ni mweupe, mwingine ni mweusi, kule wanalala bweni moja, anachukua chemicals Anachukua vitu vibaya anamwekea kwenye mafuta yake ili akijipaka sura yake ibadilike. Amepagawa. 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 Mwingine anachukua mswaki wa mwenzake anaupeleka kwenye choo zenye kingo, anausuguasugua hivi, baadaye anauosha anaurudisha. Wakati huyo anapika mswaki anacheka. Huyo ni binti amepagawa. Mpeleke kwa Yesu amtoe pepo. Mama huyu amekuwa ni kiungo, labda mtoto alikuwa anamtukana, lakini ngoja nikwambie, ukiwa unalima jembe likakukata, unaliacha shambani, si unalibeba? Hata mtoto akikufanyia jambo baya, mtoto kwako ni mtoto. Ni jembe limekukata libebe, ni shoka limekukata libebe. Mama huyu ametukanwa labda na mtoto wake na binti yake aliyemzaa kwa uchungu, aliyemchukua mimba miezi 9. Hii inatufundisha watoto kuwaheshimu sana wazazi na kuwaheshimu hata bado wakiwa hai. Usingoje siku ya mwisho unaleta shada la maua kwenye kaburi. Ehe, watoto wake sasa ni zamu ya kuleta mashada, wanaona wanabeba pamoja, aya aya aya. Mwambie jirani yako, mpe mzazi maua akiwa hai, mtumie pesa kwenye M-Pesa akiwa hai. Yaani akisha kufa unaona mtoto anaenda, tunaenda kusafisha makaburi ya wazazi, tunaenda kusafisha makaburi. Msingoje kusafisha makaburi, wape vocha wape hela wajulie hali. Sio tunaenda kusafisha makaburi, makaburi ya wazazi yamechakaa. Hapana, washughulikie wakiwa hai, maana mateso ya mtoto ni mateso ya mzazi. Huyu mama alifanya kazi kubwa. Wasome watoto wenu, wasome. Baadaye usije ukashangaa mtoto amekuwaje. Wasome. Kwa kawaida watoto wa kiume wanajisikia vizuri wakiwa na mama zao, inaitwa Oedipus complex. Lakini watoto wa kike wanajisikia vizuri wakiwa na baba zao, inaitwa Electra complex. Hata mtoto wa kike anapenda safiri na baba yake, baba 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 baba. Mtoto wa kiume anampenda sana mama, mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Hata akiolewa na mama anampenda mtoto wake wa kiume. Ndio maana mama anakuwa na mshike mshike, figisu figisu na mkamwana figisu figisu na mkamwana Ni saikolojia. Lazima hayo mambo usipoyasoma vizuri, mtakuwa na vita ambavyo haviishi, mapambano ambayo hayaishi. Na ukiwasoma waombee, wapeleke kwa Yesu, wamepagawa. Pointi ya pili, wasome wakwamishaji. Mwambie jirani yako, wasome wakwamishaji. Tunaona mitume wa Yesu wanataka kumkwamisha mama. Mama yeye anaomba kwa sauti, mtoto wake ana shida, anasema Bwana unirehemu, mtoto wangu anapagawa, binti yangu. Mitume wa Yesu, wafuasi wa Yesu, wasaidizi wa Yesu wanasema mama huyo muache aende zake, aende mbali na Yesu, aende mbali na Mungu, anatupigia kelele. Kuna watu ambao wanasikia sala za watu wenye shida, wanasema hizo ni kelele, lakini sala za mtu mwenye uchungu. Mitume badala ya kuwa wawezeshaji wanakuwa wakwamishaji. Katika maofisi tunawakuta watu wakwamishaji. Labda ni meneja mzuri, ni kiongozi mzuri, lakini wasaidizi wengine wanakwamisha mambo. Unaenda kumwona meneja, mtu anakwambia meneja ana mgeni, kumbe hata mgeni hayupo. Naenda kumwona kiongozi sasa amepumzika, kumbe hajapumzika. Yaani huyu anakwamisha mambo. Na huyu mama akuwasikiliza. Usiwasikilize wakwamishaji, usiwasikilize. Kiongozi ni mwezeshaji, si mkwamishaji. Naomba turudie, kiongozi ni mwezeshaji, si mkwamishaji. Kuna wengine Wengine hata hawabanduki kutafuta faili, anasema utarudi kesho. Yaani anashindwa kubanduka kutafuta faili. Ni mkwamishaji, anakwamisha mambo. Mtu mwingine ameajiriwa kwenye hoteli, bosi amemwajiri, baada ya kuwajali wateja anakwamisha mambo. Yeye ni mkwamishaji, ana tabasamu. Usipokuwa na tabasamu usifungue duka, usipokuwa na tabasamu usifungue hoteli. Sasa yeye anakwamisha shughuli za bosi, badala ya kuwa mwezeshaji anakuwa mkwamishaji. Na mama huyu akuwasikiliza. Naomba katika maisha usiwasikilize wakwamishaji. Ni kama nilivyosema, binadamu ana maneno. Hata nishawaambia Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa msalabani, walipita wapita njia wanasema, wewe kama ni mwana wa Mungu shuka, tutakuamini. Kama wewe ni mwana wa Mungu shuka. Wapita njia wana maneno. Unaweza ukaanza kulima, umelima shamba, wapita njia wanasema amelima nini? Waga ni kichaa huyu, sasa vitu gani hivi? Wapita njia wana maneno. Usiwasikilize wakwamishaji. Kelele za vuvuzela hazizuii nyavu kutingishika. Kelele za vuvuzela hazizuii nyavu kutingishika. Alafu na kelele za chura hazizuii ng'ombe kunywa maji. Hazizuii. Wengine wanaogopa hata kelele za chura. Kuna katoto kalisikia vyura wanapiga kelele, ya nani yangu, ya nani yangu, ya nani? Kafikiri anasema ya nani, akasema sasa ya nani? Katoto akasema ni ya mzee Chrysostom. Hizo ni kelele. Katika maisha ukitaka kufanikiwa, kama uko kwenye mstari, una jambo zuri unalitafuta, unalifanya, usisikie kelele za watu. Weka pamba masikioni. Mwambie jirani yako, weka pamba masikioni. Mwambie tena, weka pamba masikioni. Watu watasema. Ukinunua nguo nzuri watasema ayeshakaile, yani amejiezeka. Wakati ni nguo nzuri. Unaishi labda Mwanza, anasema yuko visiwani Makibwa. Hataki kusema kwamba uko Mwanza mjini. Yani binadamu watasema tu, watasema. Ukisikia makelele ya watu huwezi ukafanya lolote lile. Wacha waseme, ili mradi uko kwenye mstari. Mama Mkananayo akusikia maneno tena, waliposema anatupigia kelele, mama akaenda mbele ya Yesu akamsujudia, akainama, akasema unisaidie. Akatoka nyuma akaenda mbele. Wanapokusema zaidi, toka nyuma nenda mbele, piga hatua. Wakikusema toka nyuma nenda mbele, piga hatua.